Ameosa. She has been insulting my wife that
Mi hata sijamexpose.
she has been insulting my wife.
Si mimi.
She will be arrested tomorrow morning. See that tomorrow morning, she will be arrested tonight. Arrested for that nonsense. She thinks that she knows whatever she's doing. Mshenzi wa mwisho. Mwana
Walinitusi nikiwa nimenyamaza, wanaona katoto hapa.
Mtu anaitwa maid bado anajipeleka kujiita maid.
Kajinga.
Eti anaambiwa aende kupika githeri na ako hapa anafurahia anatoa meno nje. Watu wengine ni wenda wazimu. Anatumiwa na anapenda kunitusi mimi. Kikimramba anaanza kutoa meno nje. Nonsense. Takayaombwa. Who cares? Who cares? Nobody cares. Hey, baba watu wako kama wanacare, mimi nitaenda nifungue live yangu because I don't care. Nikifunga hichi chomoche hivi nifungue live yangu itashika. Nitakuwa na hata
Funga hapa basi.
Nikifunga hapa zaidi ni kubaya. Hata kaa hapa.
Hebu nikeka. Baby nikunywe kuna ka kitu. Nani wako nako?
Unaona, mtu kama huyo Chemu anakutusi by the way, she's insulting you because of Sabrina. Eti si ni ukweli huyu ni mama marehemu. Marehemu ni mamako na babako ndio walikufa na huku wasika. You are very stupid. You are very stupid. Unaona venye sura yako inakaa marehemu, peke yake wewe unakaa marehemu. Very stupid.
Nani anampigia?
Kanyaga Sabrina for the next 3 months. And nobody's going to stop me. Nitakanyaga Sabrina for the next 3 months. For the next 3 months nitakanyaga huyo mwenda wazimu. If she dared atusi bibi yangu, nitamkanyaga for the next 3 months. Now there is nothing she's going to do about it. Huh? Tuwe dada Samiri, angalia huyo venye anamweka prok. Angalia venye anakaa na sura mbaya, anakaa Mchinese.
Nikutumia 1000. Nikeka shot ni gongi na soda. Kando kando si mixing.
Babe, huyo anakaa mtu anafaa. Unaona wale wenye mama wao walikuwa loose, wakadinywa na wa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bring it on. Tutaona who is winning this fight. Bring it on. I'm telling you, bring it on. I'm telling you, bring it on, my friend.
Ni kama sasa hivi ukishika hizi simu zangu huwezi pata picha yake hapo, huwezi pata hata kama ni video tulichukua naye, hakuna. Mbona usifute vitu za ex na umove on? Ha? Wewe Edna pia unakuja kuongelea nini pia wewe? Mtu mbona asi move on? Kwani mtu hawezi tu move on? Sivu ndiye aliandikanga ule bibi yake wa kwanza. Bado ako na kesi. Kwa hivyo ako na kesi ya huko na bado anataka akuwe na kesi huku tena Kenya. Anadhani huku Kenya anachelewesha, akifika hivi ni ndani. Kanzi, rudi Facebook, ujue Kenya una discuss.
Kama
Lakini nyabera, ngimani gochikera musacha oyo. Manya ngia kuchunya kunkwanira. Ngia kwana igoro yane.
Ataongea na mwishowe atabaki kulala tu.
Si move on. Kusema na tata anya kunyora mnanje. Nkieke begose.
Ngia kunya kubakwanira bono.
Arori. Ngoki. Ingo.
Usiongee darling. Ah, acha tu ninyamaze. Na narosire gaki manya.
John hayuko.
Kota gotiganda biara gaki. Kwa.
Eh,
It's late.
Nje.
Ngiabona gukwana.
Lakini mbona nashindanga kini discuss lakini? Ya haja ni post, haja post chochote, but mbona mwanaume unashinda kini discuss? Umeolewa, nimetulia. Umesikia mahali sijatulia? Mumesikia bwana wangu akisema mimi sijatulia? Mumesikia? Chana na hizo story. Tuchane na hizo story. Jumi ushangaa sana. Leo naye ni bitter, more than bitter, pilipili. Hiyo mimi ni stress. Borake napenda vizuri. Yaani hiyo inamsumbua. Inamsumbua. Kama kuna kitu maex watakangi wakiona ukiwa na furaha. Sasa mbona kuna mtu ba ni mbona nini inamsumbua? Si focus na mapenzi yake. Si mtu afocus na mapenzi yake jamani. Aone kama kuna mtu atamchokoza surely. Mbona unaongea maneno yake? Alikuwa akiongea maneno yangu, ulikuwa mbona hukumuuliza mbona anaongea maneno yangu? Hebu enda ulalishe mkundu na huko pia wewe. Kabisa. Hebu ngoja nini anasema. Tuli, rudi Facebook. Rudisha mkundu Facebook. Nishushe nguo kwenda hapo. Nataka nitoe nguo pia. Sita tu ni ipi iko hapa tu. Sabrina. Mmeweka tu ya jina yangu. Nyabera nkonya macha makendunyu gaki. Trizo umenitupa wewe. Ya, tunangoja nyumba. Chapo ziko jikoni. Chacha nacheza machi sawa. Tucheze na huyu mmoja.
Sio ameosa. She has been insulting my wife that
Mi hata sijamexpose.
She has been insulting my wife.
Si mimi.
She will be arrested tomorrow morning. See that tomorrow morning, she will be arrested tonight. Arrested for that nonsense. She thinks that she knows whatever she's doing. Mshenzi wa mwisho. Mwana
Walinitusi nikiwa nimenyamaza, wanaona katoto hapa.
Mtu anaitwa maid bado anajipeleka kujiita maid.
Kashindwa.
Eti anaambiwa aende kupika githeri na ako hapa anafurahia anatoa meno nje.
Wengine ni wenda wazimu. Anatumiwa na anapenda kunitusi mimi. Kikimuramba anaanza kutoa meno. Nonsense. Takayaombwa. Who cares? Who cares? Nobody cares. Hey, baba watu wako kama wanacare, mimi nitaenda nifungue live yangu because I don't care. Nikifunga hichi chomoche hivi nifungue live yangu itashika. Nitakuwa na hata
Funga hapa basi.
Nikifunga hapa zaidi ni kubaya. Hata kaa hapa.
Hebu nikeka. Baby nikunywe kuna ka kitu.
Unaona?
Nani wako nako?
Kama huyo Chemu anakutusi by the she's insulting you because of Sabrina. Eti si ni ukweli huyu ni mama marehemu. Marehemu ni mamako na babako ndio walikufa na huku wasika. You are very stupid. You are very stupid. Unaona venye sura yako inakaa marehemu, peke yake wewe unakaa marehemu. Very stupid.
Nani anampigia?
Kanyaga Sabrina for the next 3 months. Nobody's going to stop me. Nitakanyaga Sabrina for the next 3 months. For the next 3 months nitakanyaga huyo mwenda wazimu. If she dared atusi bibi yangu, nitamkanyaga for the next 3 months. Now there is nothing she's going to do about it. Huh? Tuwe dada Samiri, angalia huyo venye anamweka proc. Angalia venye anakaa na sura mbaya, anakaa Mchinese.
Nikutumia 1000. Nikeka shot ni wrong na soda. Kando kando si mixing.
Babe, babe. Huyo anakaa mtu anafaa, unaona wale wenye mama wao walikuwa loose, wakadinywa na wa Chinese wakichenga reli. Eh? Sasa huyo mtoto alizaliwa ni Mchinese lakini babake ni alikuwa prisoner wa Chinese yenye alikuwa anachenga reli. Useless. Dada Samiri, dada Samiri, dada Samiri ni mamako ng'ombe hii. Nonsense. Mshenzi. Mbwa wewe. Matako hii. Kunguni. Mbona unachamba? Mbona unachamba na nimekublock ng'ombe hii? Sasa unanukisha matako yako kwa mamako.
Babe, nani anakupigia pigia?
Hakuna mtu ananipigia mimi, ni kazi yangu ni kublock watu.
Oh.
Ndio hiyo ndio maana. Kuna napotea potea. Kazi yangu ni kublock watu. Nimeblock watu kama 200 sasa hivi. Kuma wewe. Kuna mwenye ananiita kuma wewe, alafu ukimwangalia peke yake. Mtu unanitusi eti kuma na wewe unakaa kuma yenye kuna syphilis. Nonsense. Unaniita kuma alafu mdomo yake inakaa syphilis. Matako ya umba wewe. Kayote. Nonsense. Mwenda wazimu, matako ya Elshome. Samiri ni unblock kwako nilipokewa ile time ya Mbirikimo. Nitakuwa unblock huko ukikuja France. Nitakuwa unblock because Mbirikimo alikuwa na wivu mingi sana. Lakini hapa sasa lazima
Nilikuwa nakuja hivi tu live. Hivi nimenyamaza.
Mimi siwezi tiga mtu mwenye kama nitusi mimi sitamtusi. Lakini kwa sasa nitakanyaga huyo mwenda wazimu. Na hiyo matiti yake inakaa ya mochari. Nitamtusi by then, nitamtusi hadi atapata huyo mtoto before time yake ifike. She is very useless. Who the fuck does she think she is? She's insulting my wife. My wife hajai mtusi, hata hajai fungua mdomo wa mtusi. She's there talking nonsense kwa sababu ako na kafukusue kwa nyumba. Kwa sababu ako na kafukusue kenye kalikuwa na death baby wangu kwa nyumba. She's there opening her big mouth na matiti yake kubwa na kuma yake inatoshana bakuri, nilidinya hadi nikapasua nikatoa huko nje. Nonsense, matako ya umbwa. Na areta hapa anishtaki mimi. Nonsense, anatishia nani? Mwenda wazimu, fungua macho moja. No, hii ni wakati wa kufunga macho wewe. Usiniambie nifungue macho. Hii ni wakati wa kufunga macho. Simu niache ni mtusi vizuri. Mimi mnaniharibia by the formula. Ndio time nilikuwa nafaa kumtusi lakini it have respect. And ukuwe na respect na babako ng'ombe hii mtako hii.
Mtaro hii. Venye umedinywa na wanaume wote kama almost wanaume 20, mbona una respect na babako? Nguruwe hii, matako hii. Matako ya umbwa wewe. Nguruwe. Eti unaniambia eti nikuwe na respect. Nikuwe na respect wewe, mimi ni mamako. Sasa Sabrina ndio anakuwa na respect na yeye, mtu mwenye kuma yake imesambaa kila mahali. Mtu mwenye hata MC Chris amedinya, alafu MC huyo MC mdogo anakuaje? Huyo MC mdogo anaitwa aje babe? Huyo MC mwenye anakuwa chini ya MC Chris anaitwa aje? MC Chris. MC Baba Dogo huyo mwenye anakuanga chini ya MC Chris anaitwa nani? Huyo rafiki ya MC Chris anaitwa nani? Xtian. Wote wamedinya, MC Xtian amedinya, Culture amedinya, Kiasara amedinya, Sakaya amedinya, Password amedinya, kila mtu mimi nimedinya. Mimi kwanza nilidinya hadi nilikuwa namwagia hadi kwa uso, anajifanyia facial. Useless. Matako ya umbo, unakuja sasa unapanua mdomo unalia nini? Hata huyo mtoto mwenye unazaa hata hujui babake ni nani. Ulidinywa na wanaume karibu saba ndio ushike mimba. Mwendo wazimu, matako ya umbwa. Uko hapo unapanua mdomo, you are insulting my wife. My wife is not like you. You come from a very dysfunctional family yenye haina mbele wala nyuma, hujui utakula nini, utalala njaa nini. My wife comes from a very functional family. Baby wangu anatoka from, wewe ndio ulikuwa unadinywa kwa wewe. Kwanza uliniambia venye ulilelewa Mombasa, ulikuwa unadinywa na wasungu, eh? Your auntie alikuwa anakuuza na wasungu hapo ukiwa 7 years unadinywa na wasungu, you are traumatized. Sasa wewe ndio unakuja kuniambia hapa you are going to address my wife. Useless woman. Matako ya umbwa. Mbwa wewe, nonsense. Kamuntu sasa kenye kalikuwa kanadinywa left right and center na wasungu, kako na minyoo. Mimi kamtu kenye nilikuta hata kakuwa na passport, nikakatafutia hadi birth certificate, nikakachukulia passport, ndio kanakuja kunitusi hapa sasa, kanajifanya kako na knowledge. Eh? Kwa sababu kana date chokora mwenye anadinyana na kila mtu. Mwenye anampeana merry go round. Nani hajadinya Sabrina? Password amedinya Sabrina. Kiasara amedinya, Sakaya amedinya Sabrina. Eh? Kila mtu hakuna mwenye hajadinya Sabrina. Eh? Kuma ya umma, kuma ya taifa. Ndio sasa anakuja kuniambia hapa sasa amekasirika, analia, analia nini? Nani hajaiona hiyo kuma yake mbaya inakaa kama nonsense. Ako hapo. Kama angekuwa anajipenda, mbona alijiingiza kwa vita zenye hazimuhusu? Mbona aanze kutusiana mtu mwenye hamtusi, mwenye hamufikiri? Ako hapa anapanua mdomo kubwa hivi anaanza kutusiana. Wacha akanyawe, nitamkanyaga na nitamkanyaga vibaya sana. You should never insult my wife. Kama inakuuma ikuume kwenda huko kwenu. Inakuuma kwa sababu my wife aliachana na chokora. Huyo chokora bado alikuwa anakudinya wewe na anakudinya bado hadi saa hii. Na umemweka kwa nyumba yako bado anakudinya. Muendelee kudinyana. Venye mnadinyana in a group. My wife is no longer interested in those kind of nonsense. Muendelee kudinyana, mdinyane na kudinya na endelee kukudinya nonsense. Sasa uko hapo unapanua mdomo kama pundamilia, nonsense. Matako ya umbwa. Hata huyu mtoto unazaa hata hujui babake ni nani. Ulikuwa hapo unani, "Captain, huyu mtoto wako, mtoto wangu wa wapi?" Unafikiria mimi ni mshenzi? Me, I know my kids. You can never be a mother of my kids. Hata utoke wapi. Leo matiti yako kubwa, mtoto wangu anaweza nyonya, unaweza mwekelea matiti moja akufe. Useless human being. Matako ya umbwa. Mwanamke mwenye una forward or reverse. Kuna matiti kubwa peke yake hivi, ukijiekelea peke yake inaweza kusuffocate. Nonsense. You are talking about the beauties. You are talking about the women that are not on your class. Enda huko, uende ujenge mamako hata jikoni peke yake ndio kuja kuniongelea mimi. Useless human being. Matako ya umbwa. Very useless. Kiko hapo kimefunua mdomo hivi eti sasa wameshikana na Sakayo kutusi bibi yangu. Eti hapo Sakayo ako hapa anamwambia eti, "Oh, mwambie hivi, mwambie hivi." Nonsense, matako. Sakayo, wewe ni nani kwanza? Unakaa lesbian, you look like a lesbian. Wewe hata bibi yangu alisema wote huko unamguza, hata wewe huko na dick. In fact alikuwa anashinda ameshika shika eti iamuke, hata iamuki. What the fuck do you think you are? Wewe ni nani? Who do you think you are? Eti unalia hapa eti umeachwa na bibi. Bibi mgani? Ulikuwa umemuoa. Unadate mtu for 5 months unasema ni bibi yako.
Ng'ombe hii, mwenda wazimu. Wewe Karesbian umekaa hivi umetoa macho kama ka jam Chinese. Matako enda udinye nana na babako na mamako, mshenzi. Hey, unafikiria my wife is your carpa. This is my wife now, respect her. Nonsense, matako ya umbu. Uko hapo umetoa macho hivi kamuntu kafukuzwe.
Huyo alikuwa brother yake.
Kako hapa kamefungua macho hivi sasa kanaongea bebe bebe bebe. Nonsense. Nino nilisikia yako kafukuzwe kakiwa hapo kando yake akiongea hiyo maneno. Mimi si mlevi. Nilisikia yako kafukuzwe.
Wanakwambia you need to go rehab.
Nikamwenda wazimu, kumbe nikamwenda wazimu kameharibika kichwa, badala kama chukue rehab aenda afikisiwe kichwa, anamkuja kumfanyisha content ya TikTok. Nitakutusi hata hiyo uenda wazimu yako itapona. Nonsense. Unasema umeroa, kumbe wewe ndio umechiroga kwa sababu huna akili. Unafikiri nani anaweza kupea hata eti ukue MCA? MCA ya nini? MCA ya nini hata hujui kujipangusa mafi? Si ujue kujipangusa mafi ndio upewe MCA. Nonsense, matako ya umbwa. Ati Mungu uone tu. Wewe na matako yako ambogal. Very useless. Very useless you human. Kama chokora. Nonsense, matako hii. You think you are praying for other people, eti wewe kazi yako ni kuombea watu mabaya. Si ujiombee kwanza wewe. Matako hii. Umekuwa hapo umesumbuka, maisha yako imekufikisha nowhere. Uko na nguvu ya kuombea captain maisha yake iniendee vibaya. Nonsense, matako ya umbwa wewe. Nonsense. Angalia mwingine hapa anaangalia SULMM. Fuck that motherfucker. Come here even closer to me. They should not come closer to me. Mungu anaona tu. Mungu anakuona wewe na familia yako, si amekuwa hadi umeseeka. Mungu akakuwa anakuona. Nonsense. You think wewe ndio unaongeanga na Mungu wa Ambosi? Wewe kama ungekuwa unaongea na Mungu, si Mungu angekuwa amekufanyia anything. Nonsense. You are a failure. In fact, God has rejected you. You are a devil to say the least. Uko na nguvu ya kuandikia watu wengine mabaya huku. You will die as you are. Stupid and lonely. Nonsense. Ati Mungu anakuona tu. Na ako hapa anaandika eti anaandika na makofi. Nonsense. Ya kuku nanuka kunuka peke yake. Nonsense. Hata uwezi, hauna mali ya kujificha huku, nimekufikisha mwisho. Nonsense. Matako ya umbwa. You think you are a spokesman to God? Wewe, if you have never seen somebody who has God's favor, see me now. I'm the one who has God's favor. Matako ya umbwa. You are thinking that you can wish me anything. There's nothing you can wish me that I can't wish you. You are so stupid and you are so fucked up. You are deluded and you are fucked up in your head. Mukufe nyinyi nyote na familia yako. Nitawasika before nizike familia yangu. Nonsense. Matako ya umbwa, mbuzi, kondoo na sura mbaya yako, hata unanuka mkundu. Matako yako inanuka kama ya matako hii. Stupid. Be serious, be serious, be serious. Endo ambie mamako ya mwenye alikufa 1996 akuwe serious. Matako hii. To be serious. Kama nguruwe. Si uende utoe kilos ndio ukuje kuniambia be serious. Funga macho kasi ya hii. Nifunge macho ndio nidinye mamako. Kwa sasa hii ukiniambia nifunge macho, mamako amefungua kuma hivi anangojea nimdinye. Matako hii. I'm not your, mimi si rika yenu, msiniongereshe guys. Mimi si rika yenu. I'm not your kind. I'm not the level of yours, like you can talk nonsense. Nitawadinya nyote. I don't give a fuck. If you come insulting me, I will insult you with your parents. Hauna matusi ingine, sina matusi ingine gadhe. Watoto wako hata hujui kama ni ndugu zako ama ni watoto wako. Kwa sababu umedinywa na umezaa na babako. Nonsense.
Huyu mtu ananiongelesha amedinywa na babake. Sasa hujui watoto wako ni ndugu zako ama ni nonsense matako hii. Na uko hapo. Wetu mwana mwefara. Mwana mwefara wewe peke yako umetoa. Rudi nyana na mamako. Useless. Useless. Ambo gari unaita nani ye nyuma? Babe. Naenda narudi. Acha nichukue nyama.
Lazima ingie.
Umeelewa?
Hebu niongee na huyo mwenye amelewa. Nimependa huyo mwenye amelewa.
Eh?
Ngoja ni block huyu mwenda wazimu. Kuna mtu amekutusi hapa eti msichana mjinga. Wacha ni block. Nonsense matako ya umbwa tamii.
Leta niweke hapa. Karibu na mimi.
Nani uko naye hapo nimsalimie?
Huwezi mjua.
Hii inaingia hii.
Nitamjua leo. Nipe nimsalimie.
Na captain, siwezi.
Eh? Amekataa.
Captain anaongea amefunga macho.
Mwambie ajidinye basi achiweke remote kwa kuma. Achiweke remote kwa kuma.
Anasema unafunga macho saa hii hawezi kuvumilia.
Anaongea ana
Unafunga macho.
Mwambie ajidinye na remote. Achukue remote ajidinye kwa kuma. Nayo.
Hapa hapa.
Siwezi mbembeleza.
Mwambie hello.
Amesema hello.
Sitaki hizo halo zake za ujinga.
Bwana. Congratulations boss.
Wewe toka hapo wewe.
Nimelewa.
Umelewa kama umelewa toka hapo.
Eh?
Eh?
Unaongea vibaya.
Ah, sijaongea vibaya. Dadangu amelewa huko kwenu Keroche. Inaitwa Keroche. Achana na captain.
Ni kumoja.
Sasa hiyo
Hiyo amekunywa nini umempea nini?
Black Label.
Achielewi. Anaongea mistake achielewi ni.
niende
Anauliza umekunywa nini?
mimi nimekunywa inaitwa nini? Tangerine, tangerine. Hello boss.
Wewe. Wewe sikuamini.
Huyu ni angalianga
Uko sure hujatumwa na Sabrina?
Anasema wewe ni mkali anakuangalianga tu.
Sabrina. Ni nini hiyo?
Huyo ametumwa. Huyo ni kama ametumwa akuje kunichokoza mimi.
Mimi niko London. You want to see us in London?
Tuko London.
Sisi hapa tuko London. Usilete makasiriko boss. What?
Yes.
What?
Hebu nione Neli. Hebu nataka kuongea na Neli.
Nelly! Nelly!
Mimi nataka kuongea na nani? Mimi nataka kuongea na watu.
Ako wapi?
Amelala.
Amelala babe.
Mwamshe. Mwambie nataka kuongea na yeye.
Live.
Samiri anasema who is this? Anasema
Nataka kuongea na Neli.
Amelala.
Mwamshe. Mwamshe. Analala yeye ni nani?
wacha ongea na kila
Yeye ni nani Neli?
Yaani kijiji sijui nyumba yenye amelala jamani.
Kwani hiyo nyumba iko na room ngapi? Ai,
14.
Siku imeenda.
Amelala room gani?
mchukue.
Haki mtapeana Neri amepewa sacrifice na tuko hapa tumeongojea Neri arudi. Ai, mchukulie kwa Neri. Sasa kuongea na Neri.
Eli, unaitwa na Samir.
Na shemeji.
Eh?
Mwambie shemeji yake anataka kuongea na yeye.
Eh?
Bwanako tumwambie ananitukana.
Haja kutukana.
Anasema sijui huyo mtu.
Ah.
Mwambie huyo is a host.
Eh.
Mnapaka lipstick. Dada yangu ameolewa Kisii.
Mambo.
Dada.
Dada yangu ameolewa huko kwenu Kerocho.
Keroka.
Keroka.
Ah, huko Kisii Keroka. Mimi ni Mkisii wa Kisii. I'm the next governor of Kisii County. You are talking to the next governor.
Na tunakuvote. Big time. Bibi yako ni mrembo. And we support you guys.
Nataka niongee na Neri.
We support you guys. Ako hapa because of Chinedu. Mimi si mtu wa TikTok. Mimi ni mtu wa huku huku chini.
Jiniru hata msimlete huku. Niletee bibi yangu mimi kwanza. Niletee shemeji yangu.
Yeah.
Kuja umsalimie.
Ukae mzuri.
Wake up. Ai baby, haizi amka. Si unajua Neli.
Ah, mpe simu tu akatae kuamka.
Eh, amka.
Neri. Wamekupea nini?
Brufen.
Uko sure? Wamekupea nini?
Brufen.
Uko sawa? Uko sawa baby girl? Mbona umelala mapema hivyo na umeacha sister yako na wewe ndio nilikuwa nategemea?
Zilala sahi.
Uko sawa? 100%.
Yeah.
Kesho nikikuambia utaniambia venye umeniambia sahi.
Okay.
Okay, good night.
Good night. Oh. Babe, huwezi lala kama hujaona Nelly.
Ukijua Neli ako sawa najua uko sawa.
Hey. Bili Maroon. Ah.
Mtu umeisha hivyo uko na watu 800. Nikiingia live yangu na kuanga na watu 2000. Kwani una watu wanakuwatch?
Yangu babe.
Oh, hii ni account ya Kiki.
Ya, anaumwa na tumbo.
Ni kwa sababu uko na
Mtoto analia.
Mtoto hajafika mahali ya kulia.
Analia akinipiga.
Mtoto ndiye ana attach. Mtoto analia. Mtoto anafika na one month.
Analia kwa tumbo akinipiga piga.
Anafika na one month ameanza kulia shwari. Hapana. Acha nikwambie. Sabrina hana akili, alitumiwa na anapenda vibaya. Sasa hii yeye ndiye analia peke yake. Nasikia analia hapa kwa hajalala for 2 days, analia, anapiga nduru. Alitumiwa vibaya. Na mimi kama if you are stupid you will be used. Alitumiwa vibaya na anapenda. Sasa anapenda ali na yeye. Alitumiwa vibaya na anapenda sasa ana si anapenda alikutext babe.
Eh.
Nikakwambia aje, Nikakwambia usimreply.
Si sahi kitambo.
Si nilikwambia hivyo?
Eh, nimwambie tu sawa.
Nilikwambia she's a witch. Sasa hiyo uchawi yake bado anatembeza kwa Sabrina. Sabrina alikuwa anafaa kwenda kuzaa mtoto, alikuwa vizuri, hata hakuwa anaongelea mambo ya mtu. Sasa angalia miezi yenye ameweka Sabrina. Sabrina atazaa mtoto this week na hakuwa ameplan kuzaa mtoto this week. Be very useless. She's a very stupid human being. Sabrina is very stupid because she's being used by another woman to kill herself. Mi siwezi mtetea. Mi siwezi mtetea Mite one, my sister.
Enjoy your good life with your beautiful wife. Unaona Mite One? Unaona Mite One? Nilikuwa nakwambia Mite One, she's my sister. Acha nipandishe Mite One huko by the way. Mite One ipande huko juu for 2 minutes. Mite One, she's my sister. Mite One anakuanga na Sari. Unaona Sari the Post Ready? Anakuanga na Sari the Post Ready kwa sababu yeye ni Muganda. Alafu yeye na Sari the Post Ready they are BFFs. Hi my sister.
Hi Samir.
How are you?
I'm okay. Wacha na hiyo topic. You have good time with your woman, you know?
Lakini usuri umetoka Uganda. Haki nimeumwa leo.
Yes. Hi, hi, hi horse.
Nimepewa restriction.
Walikuwa unapigia nani kura kwanza tuanzie hapo.
Hi.
Nilikuwa napigia M7 kama kawa.
Haki yani mbona unapigia sure baby gari, mbona unapigia Museveni?
Mimi nimepewa restriction.
Sawa, anguka alafu urudi. Mbona unapigia Museveni?
Ah, nampigia M7 kwa sababu
Niko live.
Kwa sababu gani baby girl surely?
first thing, he come from my tribe. Second thing, he's a good person.
Ai, hata Sari alikuwa anapigia Museveni after 7 terms.
You know, let me say something, Samir. When it comes to election, mimi sipenda kuongelea cause when it comes to Museveni, huyo ni mtu wa home.
Wewe ni venye Museveni amekupea immunity.
When it comes to
Museveni amekupea immunity,
no,
Love emojis guys.
amekupeanga immunity. Wewe you are untouchable in Uganda. You are
when it comes to Bobi Wine, it's like a family.
Love.
So katika hao watoto hakuna mtu nimepigia kura, but mwenye ameshinda ndo alikuwa anataka ashinde, so it's okay.
Venye nimeona ukitamba hii, kuna mtu anaweza kuuza ukiwa Uganda wewe kweli. You are a queen of Uganda. Mi sijaona mwanamke mwenye anaingia kwa country yake then she, yani you became all of a sudden you became more beautiful, more powerful. You were just everywhere.
Asa huko ni home. It's the same way Samir, ukikuwa Kenya.
Ah, mimi hata nikitoka Kenya wananipiga vita. You are a princess. You are a princess of Uganda. Eh? People should respect you. Wa mama chokora wa nini nisipate wakikuingilia.
Jamani, hebu nisalimie shemeji. Wifi, kwaje? You beautiful. Your wife is beautiful.
Uko poa kwaje?
Bibi yako Samiri ni she's beautiful and I think it's high time. Let me say something, bro. Wacha niku
Wewe ndio ulinionyesha lazima ningechagua bibi mzuri. Si ulinionyesha njia.
Yeah, so wacha nikwambie.
Anafanana Sari akiwa mdogo.
Yeah. So mi nitakwambia, unajua mi nakupatianga advice na sometimes unanisikiza. So right now it's high time to just focus with your woman, forget about the past, usiwaongelelee, hata wakikuongelelea jifanye hujasikia.
Mimi usuri wewe, you are a TikTok person.
Yeah.
Niambie, wewe sahii ungekuwa wewe ndio mimi, jiweke kwa kiatu yangu. Usikie bibi yako anasema anaitwa mama marehemu, anaitwa sijui ananipea maziwa yenye imeoza, anatusiwa hivyo. Unaweza nyamaza? Useme tu nyamaza.
Okay, when it comes to family parents hapo utaongea, but kama ni nini?
You have been very, unaona mimi si wewe unajua usuri wewe the one unanijua. You have known me for a very long time. Si leo umenijua. You have known me for
Yes, I have known you for a long time, but let me tell you something, Samir.
lakini wacha nikwambie, when is the last time ulinisikia nikiongea juu ya Anapenta? Like mimi nilisema hivi.
By the way, long time, like kitambo sana. Lakini wacha nikwambie, so unajua ukimwongelelea ukiwa peke yako it's better than discussing them ukikuwa na bibi yako. You know she's a human being na ako na moyo. Ana feel like why is my man discussing about his exes?
Do you know how it started? Do you know how it started? Do you know how it started? Do you know how it started this conversation? Penye ilianza?
Yeah, nimefuatilia ni leo nikaona, but sasa usikuwa na discuss mbele ya bibi yako.
Pansi, unajua Pansi, si unajua Pansi mwenye anakaonga na Rejo Tuoma.
Yes.
Sijai mkosea, sijai mtusi, sijai muingililia, hatuna uhusiano yoyote na yeye. Yeye ndiye ameanza kunitusi tu from nowhere. Halafu huyo anaitwa aje Nihan akaingilia. So mimi sahii all I'm doing, hata mimi ni umi, mimi wakinitusi is okay. But calling my wife names, I have to come in between and deal with that. Sasa leo kumeenda venye kumeenda, alafu ameanza kusema ni mimi. Because mimi ndio nafanyanga kila kitu mbaya.
Yeah, but sasa fungua life yako uaddress ukiwa kama uko na bibi yako juu huyu ni mwanadamu na atasema kwa nini.
Lakini waambie hivi, na wewe pia you have a voice. Waambie hivi, ambia Sabrina hivi. Kama ako na akili na ako na akili mzuri. She's about to give birth.
Yeah.
Hafai kukua kwa hizi ma stories za kutusiana. Anatusiana na ex wake, ananitusi mimi kuchuya nini sasa? Mimi
Maybe ni mimba unajua mtoto pia anaweza kukutuma.
ni Mbirikimo mkora ndiye amemwingilia.
Hapana, sometimes mimba inaweza ikakutuma utusi to ex. Unaona mimba hizi mimba huwa ziko na vituko.
Nilikuwa tu lazima
Maybe aliamka mtoto akamwambia tusi ex mama, mtusi ule ex wako.
atusi Samir.
It's a normal thing.
Ah, mimi natusiwa from nowhere. Me others anyway. Watachua wajui.
Sasa hapo hivyo umsamee tu juu mimba, to be honest, mimba inaweza ukaamka hivi mimba ikwambia tusi mtu fulani. Sasa maybe aliamka hivi mimba ikasema mtusi huyu, huyu ndo mtusi sasa mama.
Tiange mtusi, mbona anatusi pipia? Na wacha kitu yenye unajua kitu yenye imeniuma ni hii. Ananitusi alafu nasikia kafukuswe kenye kalikuwa kanadithi my wife kafukuswe kenye kalikuwa na kakua hapo nyuma kana sema hivi sema hiyo ndio imeniudhi. Ndio maana nimemkania.
The good thing is you're happy, you are happily married, wewe umeoa.
No, as long as I'm happy, but I'm not going to allow anybody to disrespect my wife. I'm not going to allow.
Yeah, that's true. It's okay.
Kama wewe sahii ukuwa na mwanaume wako unaweza ni allow nikuja hapa eti kwa sababu ni rafiki yako nianze kumtusi. You will unaweza nikanyaga.
Takubali.
Uniambie Captain, rudi upande wako, you are my friend but you have no authority to insult my wife, my husband. So that's what I'm trying to do.
By the way, Samir wanakaa wapi?
Mimi niko
Uko mbona hujaenda Seattle birthday?
Seattle ni mafia tu guys. Mi sikangi Seattle guys. I'm better than that.
But Seattle, eh?
Seattle ni
Seattle haki kuna wenda wazimu.
Seattle kuna kila kitu but unajua kitu yenye watu wajuangi, Steve Nice is a good friend of mine, is like my best friend. Mimi sinanga best friend.
Yeah.
Steve Nice is my lakini kwa sababu anaona tunachambana na yeye huku anafikirianga we are enemies. The only friend I have in Seattle is Steve Nice.
No, no, no.
Steve Nice has always been my good friend. Steve Nice hata nikisota ama asote aniambie bro nitumie 100K ama aniambie nimwambie nitumie 200K. Ni kama wewe nikuandikia anytime nikwambie baby girl nitumie 200, si unanitumia tu hata kuniuliza hata kuniulizia unarudisha lini, unaniambia tu wapi natuma wapi.
Yeah.
So Steve Nice yako hivyo, Steve Nice yako hivyo, nikimwambia tu nitumie, hata yeye akiniambia nitumie 200K, mimi hata simuulizi eti unarudisha lini, nimwambia natuma wapi, where am I sending it?
Yeah.
So we are good friends, like we are very close friends. We don't agree with everything. Sometimes namkanyaganga na yeye ananikanyaga, but we are good friends. Mimi hata Big Daddy, mimi sina shida na Big Daddy. Big Daddy, umeona Big Daddy amechukua pesa msawa?
Wako happy. Unajua mapenzi anampata mtu mahali popote.
Ndio nakwambia hii TikTok isichukulie vitu serious uanze kutusiana na watu. Hey.
Akisema mbona ulienda, unajua the time you wedded, like the time you did your wedding, I was in Kenya.
Ningejua ungekuwa Kenya wewe ningekualika cause wewe nilikuwa
Nilikuwa nimekuambia nakuja matanga but huku ni conduct. Sikuwa nimekuambia nitakupeleka Kisii.
I was very emotional at that time, wacha nikwambia hata I could not. No, unajua nilifika Kenya hivi, kesho ni matanga. Alafu do you know what happened kwa matanga ya dad?
What happened?
Watu wenye walikuwa wanaweka hizo mahema, six people were electrocuted, walipigwa na stima.
Oi.
Mmoja akakufa instantly. So
Maybe there was someone mwenye dada hakuwa anataka asongelee.
he was my first cousin. To say the least, to say the least, to say the
Sasa unataka kumpa depression mimba azae kabla siku hazijafika. Why lakini? Na kwa hii video imeunganishwa, ngoja.
Baby girl, bring it on, baby
Aya, nastopisha. Imeunganishwa pia na mwanaume mwingine wa Kiarabu ambaye anaongea na Sabrina, sijui ni nani, but kipochi manyua pia unakiona kwa umbali. Video ikiendelea,
girl. Bring it.
video ikiongelea na Benta amefanya nini hapa? Lakini hiyo nitawaonyesha tu kwamba kwa hii haina ubaya.
Mbaya nimeshatoa. Sasa kwa nini wameunganisha na Nabenta hapa? Nani Sabrina ananyonya matiti ya Nabenta hapo. Na Nabenta akimtia kidole cha akifanya hivi. Wameunganisha kwa hiyo video at the same time. Ni Samiri inaonyesha jina ni Samiri huko juu. Kwa alijiandaa mapema. Hii kitu alijiandaa kabisa. Sio kwa bahati mbaya, alishaitengeneza kwamba atalipua. Haya mambo ni mazito.
Oh, we will see who wins this fight.
Anyway, tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Mambo ndio yameshatokea namna hii hapa. Mwanamke mwenzao anaanikwa, wanaanikwa, si anaanikwa, wanaanikwa kwa wingi na kuwasaidia hamwezi. Sasa tatizo na huyu naye anataka wamchangie pesa ndio aende polisi. Nenda polisi Sabrina. Nenda polisi ndio watajua, watu watajulia huko huko. Mambo ya michango is too much. Mungu nakuonea huruma yake ya Mungu. Mimi sitaki. Nakuonea huruma mpaka anamtukana matusi makubwa namna hii hapa.
Unadinywa na bado, yani uko na mimba na bado unadinywa. Mbona mimba isitoke? Kama unadinywa ukiwa na mimba na wanaume wengine.
Sabrina, ona, acha history iishe. Relax. Acha waongee. You're pregnant for the sake of the baby.
Huu mwaka hapana. Huu mwaka uishe tu. Huu mwaka umejaa vituko. Huu ni mwaka wa shetani, ghafla sielewi. Tulikuwa tulale tu mapema. Lakini shetani anasema hakuna kulala, lazima tukutane Telegram. Sasa imagine wazazi wa Sabrina, najua wazazi wake wapo. Wakiona hizo video itakuwaje? Au tuko 2027? Bora ta kwa Irini. Huruma ni estate mmesema. Na Samiri mbona mtukana matusi makubwa namna hii? Mbona mtukana hivi?
Mjanifollow. Nyinyi ni mahaters. Nyinyi machokora. You have to follow me. You have to be a follower of Captain Samir ndio ukuwe moderator hapa. This is Captain Samir, guys.
Wow.
Au mmefikiria ni chokora mwingine amekuja hapa. It is me. It is me. This is my account, guys. Huyu ni Captain. Nonsense. Eti nimepita hapo naona watu wanatishia bibi yangu eti mtamweka ndani. Unaweka ndani nani kwanza wewe chokora? Mara ya mwenye amehusia kuma Nairobi mzima unaweka nani ndani? Nonsense. Matako ya umbwa eti unaweka mtu ndani. Kuma msee. Nonsense. Moderators, Sokoro Mbeke. Akisiaki wanapenda kuniita Sokoro. Mbeke gaki. Ghetto Kid, Ghetto Prince. Ghetto Prince, you are a moderator. Nataka uniblokie kila mtu, hata mwenye anakoa. Si lazima nitusi, akikoa tu nampinya. David Ken.
Hapana, stop the recording. Guys, kwa Irini, nimechoka already. Nimechoka, nimechoka kwa Irini. Oh mama. Naye Katonda wange Mungu, dunia inaelekea wapi? TikTok imekuwa ni shamba la wanyama sasa hivi. Bora hata Mungu uliniokoa ukanitoa kwenye mambo ya ajabu ajabu. Haya mambo ni mazito. Najisikia kulia. Na wajua hivyo kuna wanafiki huko hapo na The Boss Kana nalia kitu gani? Nalia ulikuwepo. Nalia ulikuwepo. Nasikitika nilie kwani kuna mama yangu yuko hapa. Nasikitika tu ya duniani. Sasa tutafanyaje? Nasikitika tu. I don't know. Nyangao imerudi.
Mwanamke kwa sababu una akili, unapepewa akili na anapenda. Anapenda na kupepea akili, unapepa misarpa yake.
Haukuwa na vita na mimi na mimi sikuwa na vita na wewe, lakini sasa hivi kwa sababu umetusi bibi yangu niko na vita na wewe na nitapigana na wewe.
Imagine, imagine kuna wanawake wako huko.
Umejiletea vita wewe mwenyewe. Haukuwa na vita na mimi, mimi hata sikuwa
Ndio ujua adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Nawaambia siku zote mwanaume si adui ya mwanamke, mnakataa. Wanawake wamejazana huko wanatuma love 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 emoji.
tunaweza muelewa because baby mamas are supposed to be dramatic.
Asante. Wanatuma love emoji huko.
Tunaweza elewa baby mama dramas. Sasa wewe ni nani unaingishwa kwa vita zenye uelewi?
Wa
Unaanza hapa kutusi bibi yangu, eti sijui bibi yangu ako na matiti yenye imeoza. You are there talking about another woman.
wanawake.
Sasa ukiongelewa juu yako na kuma yako kubwa venye umeisambaza kila mahali, ulitumia watu wa Canada wako nayo wametutumia. Sasa unaenda kustaki nani? Jistaki wewe mwenyewe. Wewe ndio umesambaza kuma yako iko kila mahali. Hadi TikTok. I can prove it, I swear to God, I can prove it because I have evidence.
Imagine wanatuma love emoji.
Amepiga kuma picha yake na kuma na TikTok.
Wanawake.
Nikampata hivi red handed, ndio maana nilimwacha.
We
Akiwa amepiga picha na kuma na TikTok. I can prove that. Nilichukua hata screenshot.
koka ujue. Wewe andika vitu gani? Mimi niko busy naandika, yeye anakuja kuandika vitu vingine. Kula Betty, nitakublock please. Hii vita si ya kwangu, kazi yangu ni kusikiliza. But najiuliza why naingizwa kwenye vita zenu za kuanikana yani. From nowhere unakuja unamwanika mwanamke na sehemu zake ya siri yani. Uchi wake unauanika. Si mwanamke mmoja, huu ni mwanamke wanne. Na bado unapata audacity ya kuja kuzungumza kwa mtandao. Samiri, mimi vita zangu ni mbaya sana, uliza wanaojua. Nishapigana mtu ambaye ni kibonge namna hii akapungua mwili akawa zero. Na by the way, naelewa bila kunitaja katika ujinga wako stori zako haziwezi kwenda. But nikupe siri moja. Nikiamua kukuendea wewe, hata sikuendea, sikukujii wewe, namwendea mama yako ushago. Nampiga viboko, I swear to God, mimi ni mbaya sana. Ni vile Mungu alinitoa huko. Uliza wanaonijua nikiamua kufanya kitu yani. Nachapa viboko mpaka nabweka kama mbwa. Nikimaliza nachimba shimo la choo na muingizisha mguu mmoja, mwingine unabaki namna hii. Nachukua video na picha naleta hapa kwa mtandao. Mbona utabweka wewe? Si unasema unataka kufa ali? Utakufa ukijiangalia hivi. Nina roho saba kama za paka yani. Ni vile Mungu aliniondoa. Uliza wanaonijua. Uliza watakueleza. Ni vile sitaki, sipo huko yani. Sipo huko. Na katika mambo yote hapa na pale hutowahi kuona au ukisikia mimi nikichukua uchi wa mwanamke nikiweka kwa kamera namna hii hapa. Kwa sababu najua thamani ya mwanamke. Dunia si lolote si chochote bila kuwa na mama, bila mwanamke yote ni mama, ni mzazi. Ni vile mashetani yangu hajanipanda tu nikuonyeshe show. Yaani nikupe show mpaka dunia nzima isimame. Mimi na nikikupa show huwa naachaga TikTok nzima wanaandamana. TikTok nzima wanaandamanaga. Yaani inakuwa ni muandamano. Huo umekuja umeaibisha wanawake hapa, umemwaibisha Nancy. Uchi wake umeweka hapo. Watu wamekuangalia, wamekuacha. Wakikuchekelea. Umechukua uchi wa nani? Wa Paris. Umemwaibisha Paris akiwa uchi wa mnyama mpaka alitoroka mitandao. Leo hii umechukua uchi wa Anabenta ndo huo hapo. Haujamaliza leo unatuletea uchi wa nani? Wa Sabrina, na ukijua ni mjamzito. Na mwanamke wa aina yoyote mwenye mimba, trust me, either afe au apone. Kuna mawili. Pressure yao inakuwa juu, so unaweza ukafanya kitu kidogo tu ukamuua mtu wa watu yani, kwa sababu ya ujinga wa mitandao. Ujinga unamuua mama na mtoto ndani ya tumbo. Unajua kuna mshtuko fulani tu. Unafikiri Sabrina atalala leo? Hawezi lala. Hawezi kulala. Hawezi kulala at all. So, kinachokuja kunishangaza kingine ni pale ambapo nashangaa wanawake, ama kweli adui ya mwanamke ni mwanamke yani. Wako pale wakituma love emoji. Na kuna wengine ambao nitawazungumzia kesho.
Wako hapo wakisema kwamba eti Sabrina alitusi na Gilo na ndio maana amepata malipo. So it means kitu ilikuwa imeplan. Chini tu kwanza amenistua na huyo Kiki. Hii ni story ya pili ambayo ina mambo ya uchiuchi na Kiki ni muhusika. Usipomwonea huruma mtu ambaye uliwahi kulala naye ukampa mimba au ukalala naye akakupa raha, leo unakuja kumwanika kwa staili hiyo hapo, na unajua kwamba kesho kutwa utakuwa na watoto au ana watoto. Wewe una huruma na nani? Ina maana kesho yake itakuwa ni Gilo. The way unavyowafanyia hawa, ipo siku, ipo siku haina jina, Gilo pia atapitia mambo kama haya. Nimekaa hapa kwa hii TikTok miaka na miaka, nishajionea mambo mengi. Ipo siku haina jina. Na Gilo nishamwona ni naive, ni mwanamke ambaye ni naive sana. Ikiwa mapenzi yalimsumbua kiasi kile, akataka kujitoa roho na ni mapenzi. So this time around akianikwa, si itakuwaje yani? Utatukwa kitanzi, ujinyonge ufe. Mwisho wa siku Kiki atakuja kukutulilia paki tuambia my sister amejitoa uhai, but you are the reason guys. Malipo ni hapa hapa, fanya ufanyavyo, malipo ni hapa hapa. So kwenye vita zako Samiri, wacha kunitaja jina langu yani. Na ukiamua kunitaja we nitaje tu, I don't care. But siku nikikuamulia ndani ya Amerika hiyo hiyo, we mwenyewe utajitoa. Wewe umesema unataka kufa, utajitoa uhai mwenyewe. Mimi nikikuamulia sikuamulie wewe. Ye nitakukujia wewe, lakini kabla kukufikia wewe nitakuwa nimeshamaliza familia nzima. Mimi napiga kwenye mshono. Si niko hapa. Wewe endelea nitajitaje. Wewe unijui. Wewe niangalie tu mwanaharamu wewe yani. Anyway, mimi sipo kwenye hiyo mood ya mambo ya. Yaani wewe unijui kabisa. Ya, nitakupeleka kimbi kimbi. Ni vile sipo huko. Wewe endelea tu kuniingilia ingilia tu kuniingilia tu. Twende nalo. Tena hakikisha hata ule mzazi uliomzika juzi ule, hata hajakaa kaburini hata wiki 3. Usistuke nikatuma watu kaburi kachimbwa, sanduku nikaileta hapa ikiwa kwa kichwa changu hapa. Nikachukua mifupa nikakupiga nayo akili ikakukaa sawa. Wewe cheza na mimi wewe. Mimi si ambao unabishana bishana nayo hivi hivi. Mimi si vita zangu si za maneno. Vita zangu ni za vitendo. Ni vile Mungu tu amejaribu kunitoa huko. Hii ni kama mara tatu na nitajataja kwenye ujinga wako yani. Bado nakuangalia na jicho langu la kumanina. Na kuangalia tu. Na kuangalia tu. Na unapata audacity umeshamwanika mtu eti unamuita malaya. Mwanamke ambaye umelala naye unamuita malaya, na mama yako pia ni malaya kwa sababu mwanamke yote ni mama. The same uchi mwanamke ambao umelala naye ni anao, ndio same uchi ambao mzazi wako anao nyumbani. Unamhitaji malaya na ulilala naye ulikuwa naye kitanda kimoja. Ukistarehe na yeye, leo unamuita mwanamke malaya na umeshamuanika. Na watu wakikuambia ukweli unaweza kuwatusi matusi ambayo hayapo. So kabla ya kumuita mwanamke ambaye ulikuwa unalala naye malaya, anza uangalie mzazi wako huko. Kwa sababu pia ni mama. Na Sabrina pia ni mama ambaye anatakaribia kuzaa mwezi ujao. Wewe unatoa video za uchi ukijua unamkomesha. Kumbe maskini ya Mungu, ghafla bin vu mtoto wako amekufa. Trust me, hauwezi ukapumzika. Na nikikuangalia the way ulivyosema unakaribia kufa wewe, the way ulivyosema kwamba unataka kujiua. Eti unamwomba Mungu ufe hivi karibuni ufe. Akili yako haiko sawa. But hii plan ambayo mnaifanya kutoa mauchi ya watu every single time itawarudia. Oh, nilikuwa sijaona. Itawarudia. Guest yangu ina watu wengi sana, nilikuwa sijaona. Itawarudia one by one.
Chukua mic nani? Nitaka kuondoka tu mimi.
Power, power. Mi ninafikiwa daily, mimi nafikiwa daily. Sijui nilikosea wapi. Huyu mtu ananichukia Kiboscan.
The reason why anakuchukia ni kwa sababu wewe ulienda kwenye nini? Ulienda kwenye ile ya nani ya Nabenta inaitwa nini ile?
Baby shower.
Mtu wote ambaye ako associated na Benta lazima awe adui wa huyu jamaa.
Ndiyo. Kitu ingine, anytime anafanyanga ujinga labda nakani kama namtetea Hana. Sasa nimekuwa adui jamani, kila siku natukana na uchi wangu. We,
Siku nikikuwa
nimechoka.
anyway, nimeshangaa.
Hii ni too much. Hii ni too much.
Umesikia na upande wengine au wanawake wengine huku.
Imagine. Kai. Hata nimeshangaa.
Huyu ni studio. Wait, ngoja nisikilize.
Honestly, kama kuna mtu ameanikwa, you guys need to call that man out.
Aya, we tuliza nyege zako hapo. Najua hujakula one year. Unafikia kukaa US ni rahisi wewe?
Mimi nimekunywa jana, my sister. Eh?
Aya, anaitwa nani? Na ukikuja hapo anakuja na evidence. Huyu nani ananiambia niko na wrinkles? Umepanua matako yako ukapata hakuna manyoya, unakuja kutafuta wrinkles kwa sura yangu. Takataka hii, kuja hapa. Na ulale.
Mi wacha niongee nitoke Chinedu.
Ehe.
Mimi nilikuwa kwa hiyo live wakati walifungua. Sasa venye walifungua live wakaanza kutrigger Sabrina. Unaona, aongee. Akaanza kuongea, Samira hakukuwa live ya Glo. Glo alikuwa peke yake. So Sabrina akaanza kuongea vibaya juu ya Glo. Sasa wakati walianza kumuita matiti zake ni slippers, that's the time now Samir, yes, yes.
Alianza ku hebu tunaenda pole pole, tunaenda pole pole. Nani
That's the time Samir alijoin life ya Glo ya bibi yake.
alitusi?
Unaona, si Samir alianzanga, ni hawa ndio walianza.
Ngoja. Ngoja, the only ngoja. Tunakuwa fair hapa. Tunakuwa fair.
Yes.
Nani alianza kutusi mwingine?
Ni hawa wasichana wakiwa wanne after kupatana. Nilikuwa kwa hiyo live wakati walifungua hiyo live. Nilikuwa hapo chini mpaka tunaambia Sabrina, wachana na hao. Kwanza enda kwanza ukazae. Tukimwambia hivyo tuna type tu chini, bado yeye anaendelea tu kutusi Glo. Nanielewa? Tulimwambia chini na tukamwambia utabaki peke yako, si nao. Ni hao ndio walianza,
Ah.
ndio Samir akajoin.
Kama unajua unaandika hapa uongo, panda juu. Mimi nataka kukua fair. Nataka kukua fair.
Ni fair by the way.
Aya, acha sasa niongee.
Nimesema I don't support mwenye ameanikwa, si support.
Ni ukweli. Mimi hata siwezi nikasupport, sifurahii hata.
I don't support. Yeah.
Wah, dunia na maneno hii.
Sifurahii, mimi ni mwanamke, siwezi nikasupport that
Personally I'm not.
Chinedu,
one.
But nataka kukua fair.
Yeah, siwezi.
Chinedu sasa.
Haya, Shelly, kunywa cornflakes.
So now anajaribu
Mute. Aha, Shelly.
Okay.
ku play safe
Hapa tunakuwa tu fair, hakuna cha kufavor mtu rafiki yako ama nini. Watu walianza hii vita ni hawa wasichana wanne, na there is no way kama wewe kama binadamu utatusiwe nyamaza. Kuna mahali itafika mwisho, hata utafanya nini, utatusi back,
kwa kumwanika mtu na uchi.
si ndio? Hawa wasichana ndio walianza, na mtu mjinga hapa hivi, tuseme ukweli, ni huyu Sabrina.
Alikuwa anatumika, true or false?
Wow.
Ni mjinga sana, akuja hapa live, yeye ni mjinga sana. Huyu msichana amekuwa mzuri,
Wow.
Lakini walikuwa wanamtumia.
ametulia, amekuwa ametulia tangu achana na Samira, ametulia. Wasichana wamekuja tu from nowhere, boom, ati wana reconcile. Hapo ndio walianza ujinga. Na Gilo ametulia, ametulia, but imefika mwisho lei kwa amemtusi sana, akaamua pia mimi sitanyamaza.
Aanike.
Yeah, being fair, hawa wasichana ndio walianza Gilo nini, kama ni kutusi wangetusi the husband. Actually hata mbona watusi Samir na aliachana na wao, they are paying, wako in.
Haipo hivyo. Mimi ninavyojua kwa upande wangu mimi, hawa wanawake no, ni Han alifanya chini juu, akawakutanisha waweze kuzungumza, wamalize matofauti yao. Mimi ninavyojua mimi kwa platform moja. Baadaye comment section ikaanza kuzunguka kila mahali kusema kwamba Sabrina na Chinedu na Benta wameungana.
So walivyoanza kuja kuandika kwangu hapa, nikaanza kufukuza, wakaenda kwa Samiri akiwa live. Samiri ndo akaanza kutukana, nilijua wataungana, wakazoom. Walivyowakuta pamoja, wakaanza kurusha maneno. Walivyoanza kurusha maneno kwa kina Anabenta, nao wakaanza kuyasikiliza. Walipoanza kuyasikiliza, wakajibu mapigo, ndio vita zilipoanzia. Msema kweli, mpenzi wa Mungu bwana. Awa.
Wa bwana yake. Kwani yeye ananyonganga na wanawake wenzake? Mimi ile kitu iko ni, of course Samir ni rafiki yangu na sikatai, but hawajafanya vizuri hata kidogo kuanika Sabrina.
Wow.
Wangemtusi wafanye vitu zote watusiane, but kumwanika hiyo it makes sense. Mimi niliishi kusaidi na Samir nikidhani ni pombe, lakini sasa saa hii nimeona ni kama si pombe. Nimeona ni kama hata ni mimi nilikuwa na bangi. Serious, that's too bad. In fact hata nimelia na Sabrina leo na nikaona ile uchungu amepitia. Of course hawangemwanika, but wangefanya tu kila kitu. Mimi nimekuwa hapo hiyo live na Samira alikuwa kwa video call na huyo bibi yake. Umesikiza? Ndio sasa sijui nini wakiendelea tu hapo, sijui wakiongelea matiti ya slippers. Si hata mimi nimeishi kuitwa matiti slippers. Hiyo sio neno mgeni TikTok.
Lakini niko na swali, niko na swali. Kuja, you have very good points, which is I agree with you at some point and also disagree with you at some other point.
Yeah.
Wow.
Okay.
Nikuulize swali, demu wa TikTok. Sema tu kweli, na hizi drama zimekuwa zikienda. Wewe ndio mtu mwenye umekuwa ukiona hizi vitu. Nani alianza mwingine?
Sikatai.
Kiti.
Acha niongee.
Ngoja, kitu unaniambia sina akili. Ngoja nikupeleke ukalale mapema. Mapema. Good night. Turus. Hope umekojoa kwa kasuku. Bye. Ende ukakojoe ulale mam. Unanikuja kunitusi kwa live yangu.
Guys, simu niache mimi nitoke hii live kwanza.
Unakuja kunitusi kwa live yangu aje? Kwa live yangu. Ya simu yangu. Na ulale.
Si kasababisha nikaongea mambo mengi ambayo sio mazuri.
Okay, umeniuliza nani alianza mwingine. The thing is, kitu ya kwanza mimi hata mimi Sabrina si ati ni mara moja tumetusiana. Tumetusiana mara mingi sana. Lakini hii yao nayo imekuwa too much ya kuanikana. Juu hata yeye anaweza enda itishe Zakayo video na post, but hivyo si poa kabisa.
Siendagi kwa live za watu.
Hivyo venye amefanya ni vibaya, ni vibaya na ni vibaya kabisa. Hata saa hii na sweat.
Wow.
Amefanya vibaya sana.
Wow.
Hapo kuandika uchi nao, that one is wrong. But unajua, let's also agree. Let's also agree on something.
Wacha nikwambie kitu kimoja chini, ukijua mtu ako na uchi wako usiende kumchokoza, juu mwishowe tu atakuanika.
Unajua, by the way, unajua hapa ndani unajua sasa watu wanaendanga vitani, watu wachuzingi bullet. Unajua hapa ndani watu wachuzingi bullet.
Imagine sahii mtu akuwe tu na uchi wa mtu na unaenda
Chinedu, sasa nimeshikanisha.
Sikia your mindset.
kuchokoza mtu, wewe jua tu utaanikwa.
Ah, mimi lakini mimi najua
Chinedu,
Hakuwahi anikanga, wacha nikwambie,
hiyo time.
sasa nimeshikanisha na nataka kuvuruga.
Samir hajawahi anika huyo msichana, na mimi sipendi of course Samir.
Hapana, lakini mwanamke hufai kuanika uchi wa mwanamke mwenzako.
Of course, exactly.
Unajua, okay, hakuna mtu anafaa kuanika
Mwanamke acha mwanaume aanike, lakini
Wow.
mwingine. Hiyo ni kitu poa mnasema.
mwanamke hafai kuanika uchi wa mwanamke mwenzake.
Hakuna mtu anafaa kuanika mtu mwingine, lakini unajua kitu
By the way, wachani niwaambie, mimi saa hii naongea hivyo, mimi hata Sabrina anakuanga ameniblock. So si ati naongea hivyo ndo anisikie. In fact Sabrina ni adui yangu, simpendi na yeye hanipendi, lakini hiyo kitu haijanifurahisha kumwanika kwanza akiwa na bwana yake kwa nyumba, amebeba mimba, ati halafu kanaongezea hapo mwisho, niliwaambia hiyo mimba itatoka. That's not good.
Wow.
Si poa. Asichukue nini ya Mungu, ache tu kama ni mbaya ni mbaya, watusiane, lakini mambo ya kuanikana ache.
Demu wa Facebook mimi na demu wa Facebook hapo kwa mimba na kataa. Na yeye vile ni Sabrina vile alimwambia na Sabrina vile amemwambia msichana wa watu ametoa mimba saba, hiyo ni gani? Hiyo mimi nakataa kumwambia msichana mwenzako umetoa mimba saba.
unajua, okay, wacha niwaambie, hawezi mimi, unajua watu wanaanikanga kwa nini?
Wewe umeaboti mimba, hiyo ni gani?
Hakuna mtu anataka kuanika, lakini unachokoza mtu.
Ya, ati ngoja kwanza
Okay, Daisy, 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 wacha nijibu hiyo nikwambie hivi.
Imagine
Wacha mimi nimalize point yangu.
Saizi kuna different nini?
Wacha mimi nimalize point yangu.
Ona, mnaongea, unajua
Guys, follow this account, yeah? Follow this account. Ambaye haja follow your account, make sure you follow this account, this backup account.
mnaongea, unajua
Thank you, very important.
mnaongea, unajua.
Wow. Ameenda kikombe.
I'm very very disappointed na haya mambo yani. Anyway, nitazungumza kesho.
BK, acha mimi nishuke.
Sawa Fulu, pole sana. Tutaongea kesho. Yeah.
Mwenye ameruka live yangu kuja hapa juu. Sitaki uchawi.
Wow.
Haya, this ulikuwa na point. Ongea.
Chinedu,
Alisema miezi 7, mimba ya miezi 7, sio mimba 7.
nimeshikanisha finally. Aki kusema ukweli, this is not cool. Hata kama ni kutusi aje, kuja kuanika uchi ya mtu, hiyo sio poa. Huyu mwenye ameanika pia yake itakuja kuanikwa and she will need people to defend her. It is so sad kusikia tu wanawake tumekaa hapa kwa platform giving excuses to someone exposing another woman's nudity. That is disgusting. Huyu mwenye ameolewa si focus nini yake, mbona anakuja kuanika vitu za mwanamke mwingine? Pia yeye atakuja kuanikwa.
Wanasema wao ndio alianza kumtusi na wacha nikwambie.
It doesn't make sense.
Kutusi mtu haimaanishi na tunakuja kudhalilisha mwanamke mwenzako na uchi wake.
Okay, wacha nikwambie, okay, mtu okay, mimi sisemi mtu anikwe, lakini wacha nikwambie, na yeye pia
Amtusi right back, amwambie story ya mimba hiyo ni sababu kuja
Wow.
anapata wewe na wewe, kwa nini kama uko na unajua uchi yako?
kuanika uchi za mtu. Tuachange double standards because wakati wengine wanaanikwa tutawatetea.
Hapana, wacha nikwambie, kama na wewe unajua uko na uchi za umepeana uchi wako, kwa nini ukatusi watu na utaanikwa?
Jamani, that's not right. Mtinda, watu wakiwa kwa mapenzi,
Mimi tunawaambianga
Wow.
hata mimi wewe Mtinda, sikiza, sikiza hapa, sikiza.
msionyeshane mauchi zenu.
Hata wewe ukiwa na boyfriend, ukiwa na mpenzi wako, kuna time, listen nawe
Hapana, mimi nimekuwa na mapenzi na I'm the one, mimi naambianga watu msipeane uchi zenu, msitumie.
wewe sikiza, wewe kama hujapeana uchi zako, kuna wanawake na wanaume wakiwa kwa mapenzi, these are normal things.
Na ndio sababu mnaanikwa, na sababu ndio mnaanikwa, na sababu ndio mnaanikwa.
This, ebu mute ni kujibu.
Sisemi mtu yote anikwe.
Mute ni kujibu.
Wacha nikwambie wacha nimalize nikupee mic.
Mute ni nyinyi ndio wale wanawake mnatuangusha kwa hii dunia.
Wacha nikupee mic.
Nipe mic ni kujibu haraka sana.
Hebu
Let me educate you about womanhood.
Wow.
Wakati mute Yusha. Anybody hapa mkiwa kwa mapenzi, not everyone. Kuna watu wakiwa kwa
Wow.
tetea vitu zingine na umeona watu venye wameanikwa hapa.
mapenzi, it is a normal thing.
Hata wewe ukienda kuonyeshana uchi utakuja kuanikwa.
Jameni, si unyamaze for one minute, wengine waongee na wewe.
Wewe kwa nini nataka kutetea? Unataka watu washindwe hapa wakianikwa ama wa you gonna try people?
Listen. Hebu mute Yusha.
Ongea.
Hao wanasema eti nimeanika na mimi sijaanika mtu yoyote. Tumetumiwa, like hata simi nimetumiwa, nilikuwa na rafiki yangu nyumba na akatumiwa.
Mtu asini mute. Mimi mtu asini mute.
Excuse me.
Asitumii tunakuwa kwa level yenyewe kweli.
Listen up here. Wacha nikwambie kitu. Ngoi niko kamera Jehova karibu mwana tunyonye.
Nani ameremove, mbona mnatoa mtu hapa juu?
Chinedu sikiza, wacha niseme point yangu.
Mbona mnatoa watu moderator? Maguo.
Chinedu nisikize, niseme point ya we Mafla, mimi ninaongea niongea alafu uongee.
Narudia tena.
Kenye ninasema ni
Hii kitu nitaihadithia kesho. Ngoja mimi niondoke guys. Sitaki kitu ya kunitrigger nikaja nikaongea vibaya. Mimi nishatoka huko. But hii vita kusema kwamba kina Sabrina ndo alianza, Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi. Huyo msichana hakuanza, yeye na Anabenta hawakuanza. Nakumbuka nikiwa hapa, nilikuwa live exactly. Unajua napokuwa nimekaa hapa, nina simu moja, mbili, tatu, ya nne. Nina simu nne. Ni hani alichokifanya, narudia tena. Aliamua kuconnect Anabenta na Sabrina waweze kumaliza tofauti zao. Walikuwa ni wasichana lakini hawazungumzi. Baada ya kuwakutanisha, comment section wakawa very excited. Wakaanza kuzunguka kila platform wakija wakiandika kwamba Sabrina na Anabenta wako kwenye platform moja wanaongea. Watu wengi iliwashtua, hata kwangu hapa wakaja wakaandika. At the same time muda huo mimi nilikuwa live nikizoom akina Samiri nikichukua recording huko kwao. Nikaona comment section wakiandika pale pia wakisema Sabrina na Anabenta wako meza moja, wamekubali, yani wamemaliza matatizo yao. Sura ya Gilo ikabadilika ghafla. Akachange sura ghafla. Akachukua simu nyingine ya pembeni, akaanza kuwazoom wale.
Alivyowaona wako pamoja, yeye ndo alianza kutoa kauli, wameungana ili kunimaliza. Hawakuwa ukumbuka Hanabeta na Sabrina walikuwa hawajataja kina Samiri huko. Samiri ndo akaanza kurusha mabomu, akaanza kutukana. So walivyotukana comment section kama kawaida wakakimbia mpaka kwa Hanabenta. Nilikuwa kimbikimbi hiyo. Wakaambia mzungu kwa kina Samiri mnatukanwa. Wakaanza kuwazoom. Walivyoanza kuwazoom wakakuta Samiri anatukana akina nani? Sabrina na Hana. Ndipo vita zilipoanza, lakini alioanza haya maneno ni Gilo na mwenzake Samiri. So nyie ambao mko kwenye mtandao hapo na mnasema kwamba wakina Hana ndo walianza, sijui mnatoa wapi akili ya kutafakari yani. Muondoe chuki pembeni, muangalie namna kulivyoenda yani. Ukisema uongo ipo siku utalipwa uongo. Lakini kuongea ukweli haitokutoa katika hii dunia ati ufe ghafla. Sema ukweli japokuwa ukisema ukweli ni uchungu yani. Msema kweli mpenzi wa Mungu siku zote yani. Ndivyo mchezo ulivyoanza. Na hawakusema kwamba katika matusi yao, nikisikiza nina recording yote, hawakusema kwamba eti huyo msichana ametoa mimba 7. Hapana, ni uongo kabisa. Sabrina katika vita zake kutokana na namna alikuwa anapigwa attack na Samiri, alisema kwamba alitoa mimba ya miezi 7, sio mimba 7. Leo hii mmebadilisha eti ni mimba 7. Ni miezi, sio mimba. Miezi 7 sio mimba 7. But hata hiyo haitoshi kumlipa mtu kuleta uchi wake online. It doesn't make sense. Kama amekuambia wewe umetoa mimba ya miezi 7 na wewe mrudishie kitu kingine, ataki yeye. So kwa attack private part ambayo unajua ukileta hapa ni dignity yake, ndio maisha yake. Na mnafanya hivyo kwa mwanamke ambaye unajua ana mimba already. Na ukijua ndio umeanza vita. Je, swali langu je, do you think huyu mwanaume ambaye amempia Sabrina mimba, huyu anaitwa huyu jamaa huyu, unafikiri atalalaje mwa hiyo nyumba? Atajisikiaje mwanamke wake ambaye ako proud na yeye? Kesho majirani wataona uchi wa mwanamke ambaye anaishi naye. Una culture. Mniambie tu ni make me understand kitu. Culture ataambia nini majirani zake kesho? Na wauliza majirani ambao utakutana na uchi wa mwanamke wake, kama sio kunyoshwa vidole na kuambia umeua malaya, takataka na mambo mazima, yani atabeba matusi ambayo si ya kwake, udhalilishaji ambao haupo, na ana uwezo wa kumwacha. Hiyo nayo inawezekana, sababu pia ana jina la kuprotect. Je, piga mahesabu pia na huo uchi unaenda kwenye familia ya Sabrina, atajisikiaje? Je, na Sabrina akipata mshtuko ghafla akahara mimba ikatoka, itakuwaje? So before hujafanya kitu chochote kile, hakikisha unapiga plan. Unaipiga plan kwamba itakuwaje, kuna mazuri au kuna mabaya zaidi yani. Mama Shanice, wewe ungeenda huko tafadhali. Naomba nimalize niondoke. Wewe funga safari nenda huko tafadhali. Sio kwa ubaya, nenda huko. Na yote mnamaliza kuyafanya, leo hii tena Samiri anaingia live. Anamuita we ni mtoto wa malaya, mtoto wa maskini, malaya mwenye kuma chafu, na kumwambia kwamba yani na bado, so it means kuna more and more and more. Maana yake hii kitu si bahati mbaya, ilikuwa imepangwa, ndio maana hawajuti kwa kile ambacho wamekifanya. Sijui tunaelewana kwa maneno ya Samiri mwenyewe. Umesikia? Yani ni msumari, yani kwenye maumivu anaongeza maumivu zaidi. So maskini hana chake, kwa kuwa yeye ni mtoto wa maskini, hana mbele wala nyuma, ndo anafaa kufanyiwa hivyo anavyofanyiwa.
Nawauliza. Anyway, malipo ni hapa hapa duniani tu. Tengeneza guest, hapana. Don't worry. We kazi yako ni kunisikiliza. Mambo ya guest yangu yanakuhusu nini? Miaka yote mimi miaka yote sinapenda kufanya hivi. Au we ni mgeni? Mimi napenda kuweka hivi kwa sababu ndo naona comment vizuri. Malipo ni hapa hapa. Ufanye vizuri, ufanye vibaya, malipo ni hapa hapa. Trust me. Huyu dem, yes Tiffy, huyu dem ambaye anaitwa Gilo na dada yake wakisema kwamba oh, tumemkomesha, tumemkomesha. Hii ni mara ya pili vinembe vinatoka kwenye hii familia hii. Ubaya na uzuri, yani ubaya zaidi, Gilo ameanika the same time na Samiri akianika the same, yani kwa pamoja. Mpaka TikTok imeshtuka ikaangusha account. TikTok yenyewe imeshtuka, akaunti zao zikaanguka, wakarudi tena upya, wakarudi kutukana matusi mazito mazito. Sisemi kwamba Sabrina ni mchache au Sabrina ni mwema. No, sio mwema, lakini hakupaswa kulipwa kwa kile, hakupaswa kulipwa kwa hicho ambacho kimefanyika, yani never. So na wale ambao mnasema kwamba wao ndio walianza, no. No. Comment section ndo walianza hili jambo. Walikuwa very excited na kuzunguka kwenye live tofauti, hata kwangu walikuwepo. Hawakujua kwamba mimi nazoom akina Ana. Si mnakumbuka the same day nilimpigia hata Ana simu nikiwa hapa hapa. Wakisema namna, yani wameshangaa kumuona Sabrina na Ana wakizungumza. So nafikiri hiyo kitu imekwenda nani alivyoenda kuzoom, Gilo alipozoom akawakuta pamoja, ili mtrigger, akaanza maneno. Maneno akaambatana na mume wake ambaye ni dada Samira, mwanaume ambaye ni pumbavu kuliko wapumbavu wote duniani. Wakaanza kutukana. Walivyoanza kutukana comment section wakarudi kwa kina nani? Kwa kina Sabrina, wakaambia mnatusiwa huko. Walivyozoom wakapatana mabonge moja ya matusi wakitukana. Wakaanza pia kurudisha mabomu. Walirespond. Na kama kuvuliwa nguo kwa huyu mwanadada, yani kuanikwa na uchi wake, ndio malipo ambayo mmempa. Kwa kuwa eti Sabrina alisema kwamba huyo mwanamke alitoa mimba ya miezi 7. Kuna matusi mengi ambayo mngemtukana Sabrina bila kuja kumwanika uchi wake, mkijua ameolewa naishi na jamaa, mkijua na mimba ambayo mimba ni sasa, ni sasa. Guys, mwanamke ambaye amebeba mimba siku zote ni sawa sawa anakiona kifo kwa macho. Ni mara ngapi tumeshuhudia wanawake ukienda kujifungua haurudi? Anarudi mtoto, wewe unaenda kaburini, au unaenda wewe unarudi mtoto anaenda kaburini. Yaani ni katikati. Ni katikati hapo, uende wewe abaki mtoto au mrudi. Yaani mambo ni mengi hapo. Sasa imagine upate mshtuko. Kesho Sabrina akiamka asubuhi, majirani ndo hao. Culture leo malaya. Malaya. Mumeona? Mumeona? Sasa tayari hiyo bullying inatoka mpaka kwa mwanamke huyu, inahamia mpaka kwa culture ambayo hahusiki. Sabrina kuja kutelekezwa na mtoto. Na akitelekezwa au akiachwa, kuna reason ya kumwacha kwa sababu tayari mnaelewa. Lakini mnakuja kujipiga kifua mitandaoni na kujifanya na kuonyesha namna mmemweza, mmefanya, lakini hamwangalii mishoni haya mambo itakuwaje yani. Ila malipo ni hapa. Na hii chai au si chai iwe mafunzo kwa mwanamke yoyote yule. Kama mwanamume anakupenda atapanda ndege akufuate ulipo. Haya mambo eti nyege imekuzidi unataka kumsaidia mwanaume eti amalize sasa sio atakuacha. Ya ku video call mnaanza kuonyeshana uchi na vitu vingine. Haya mambo yaishe. Haya mambo yaishe. Dignity ya mwanamke ipo sehemu zake za siri. Ukishaanikwa hauwezi ukarudi the same ulivyokuwa mwanzo. Hauwezi kurudi the same, trust me. Wacha kabisa mambo ya oh, nipigie video call tuzungumze kidogo kidogo kidogo, baby nimekumisi sio namna gani.
Wacha. Mwanaume yeyote ambaye anakupenda, wallahi nakuapia, mwanaume kama anakupenda hawezi kuambia mnyonge. Trust me. Hata kuambia nionyeshe utupu wako, hapana. Anakuheshimu. Mtu akikupenda lazima atakuheshimu, na akikuheshimu hawezi kutolea maneno mazito ya kukuvua nguo, kwa sababu huyo ni mama wa watoto wako wa baadaye. Si unampenda, utamlinda, utamprotect kwa kila hali. Hautamwambia vua nguo ni kuonyesha si namna gani, vitu kama hivyo yani. Na red flag ya kwanza ni pale ambapo unadate mtu anaweza kuambia nionyeshe. Akishakwambia nionyeshe na vitu gani, hata kama awe anakupa dhahabu, my friend, wachana hiyo story. Wachana na hiyo story, epuka. Epuka. Huyu ni mwanamke wa nne ambaye anaanikwa na mwanaume mmoja. Tunazungumzia Nancy, tunazungumzia Paris, tunazungumzia huyu Hannah Benta, na leo tunamzungumzia Sabrina. Tunasubiri next ni nani? Kichwa cha mwenzako kikinyolewa, cha kwako tia maji, weka maji. Weka maji. Sio kwa ubaya, naomba nitoe mfano. Haya mambo yaliwahi kutokea. Nimeweka neno sio kwa ubaya, nataka kuwapa mfano. Haya mambo yaliwahi kutokea kipindi Nancy anani, kama Nancy nani Paris. Paris alivyoanikwa, mnajua nyinyi wote nani alifurahia. Naomba tu niwe muwazi, msema kweli mpenzi wa Mungu, Hana alifurahia. Na nikapiga makelele, wai mwanamke usapoti mwanamke mwenzako, mnakumbuka? Msema kweli mpenzi wa Mungu bwana. Nikaambia mwanamke support mwanamke mwenzako, Hana alikuwa asikii, tukijiuliza labda amerogwa na vitu vingine. Si mnakumbuka? Nikasema ipo siku na wewe litakuta kama hili hapa. Ndio ambayo yametokea. So hata huyu Gilo ambaye ameyafanya hivi, kama tadinu tudan, kila unachokilima ndicho utakachokipanda. Ni swala la muda tu, muda unazungumza. Mwanaume kama amewafanyia wanawake zaidi ya wawili kitendo ambacho umeshuhudia kwa macho, siku yako pia itafika. Siku yako itafika. Ndio ukitaka kujua hii familia hii ambayo Samira ameungana nayo ni familia pia ambayo ni mapozompo, akili yao haiko sawa. Wewe jiulize, ni mwanamke gani ana uwezo wa kuachilia video za mwanamke mwenzake siku ya harusi ya dada yake? Yaani Kiki anajua dada yake anaolewa leo, kwa kuwa wanampiga vita mtu fulani, wanachukua vita za ex anaanza kuzisambaza kwa mitandao, na ni siku ya harusi ya mdogo wake. Na hapo anaanza kuplay victim, eti kwa nini leo ndo wanaanika picha za ex wakati ni siku ya harusi ya mdogo wangu? Kumbe behind the tent ndo ametuma kwa Mwakio, Mwakio sio ametuma wapi? Wakina JB Parangoto, mara imefika kwangu. Ndio ujue binadamu ni viumbe wa ajabu sana, haswa wanawake. Hampendani. Yaani familia ni pwagu kapata pwaguzi, pwagu kaoa pwaguzi. Ila Samir, nimesikia kwenye mambo yako mengi ukinitajataja sana. Hujawahi fanya mambo yako bila kunitaja kwenye ujinga wako. Ni vile Mungu nahisi ni kama Mungu aliniokoa. But siku wazimu wakinipanda nikaamua. Hawa matiktokers ya mliopo hapo wote ni mashahidi, mko hapa. Nisije kusikia mtu anafungua live anabweka, kwa sababu nitakujumlisha kwenye huo msafara. Huwa mimi ni sio mrahisi wa kureact. Naangaliaga vitu vikienda vikienda vikienda, lakini marohani yakinipanda, nikiamua, yakiniambia twende nalo, basi usije ukalia kilio ambacho na pia wanawake hawa, kilio ambacho wanawake wanalia, Usije ukalia wewe na familia yako nyumbani. Unaweza kuwa ni bingwa wa kufungua mdomo na kuaibisha watu na kutukana matusi ambayo unaweza wewe, lakini hujaguswa panapoumwa. Hujaguswa pale ambapo, yani hujaguswa kwenye mshono. Mimi nitakufanyia operation mwenyewe na nitakushona mwenyewe. Najua ni wapi nitagusa. Si niko hapa, wewe endelea tu. Sina time yako tu mimi yani. Ile usiombe tu yani yakanipanda. Utapigiwa simu na ndugu zako, ndugu jamaa na marafiki na mama yako mzazi akiwemo yani. Utakuja kuomba samani wewe hapa mwenyewe nakwambia. Wewe unijui. Mwanamke kama mmeachana, si mnaachana kwa amani, kila mtu anaenda kivyake vyake. Kumwanika mtu na kumwaibisha sio solution. Sasa imagine, ipo siku itakuja kusemekana kwamba imagine mtoto wa Hana anamuuliza mama, nimekuona Telegram. Hizi vitu zinaishi milele. Nimekuona Telegram. Hana ambie mtoto wake eti baba yako ndo alinianika. Hivi unajua kitu, unajua hiyo kitu inavyouma? Hivi unasikia hiyo kitu? Guys, hatuko perfect hapa. Sisi wote ni wabaya. Hata mi pia sina, yani hata mi mwenyewe nina ubaya wangu, naelewa. But sometimes mipaka. Sometimes mipaka bwana. Tutapigana vipa, tutatukanana hapa, tutaleteana kila kitu hapa. But sometimes mipaka pia. Msivuke mipaka namna hiyo hapo. Nakuja kushangaa wanawake wamejazana hapo wakituma love emoji. Eti wakiprotect account isianguke, wakituma love emoji. Hapo ndio napoishiwa power. Ndio maana vitabu vya dini vinakwambia ogopa dunia na wanawake. Ogopa dunia na wanawake. Na kuna mwanamke mwingine hapa yuko pembeni anasema kwamba oh, hawa ndo walianza. Lakini katika kuanza hawakuanza, yani fuatilia mchezo juu unavyokuwa. Ukisema hawa ndo walianza unamaanisha kitu gani? Remember, anayeaibika ni mwanamke mwenzako ambaye ameaibishwa na mwanaume na mwanamke wake ambao wanakula starehe. Acha kuangalia mambo yote, si ilienda hivi karudi hivi. Angalia mtu ambaye sasa ni mzazi yuko hapo na uchi wake wa mnyama amepasuliwa katikati, yuko hapo mbele yako yani. Katika hili jambo hakuna kuangalia huyo ndio alianza, si inakuwa hapana. Kama we ni mwanamke kweli, simama, jichungulie katikati ya miguu yako. Utapata majibu na maanisha kitu gani? Labda hujanielewa. Kama we ni mwanamke kweli uko hapo unanitazama, simama, jichungulie katikati ya miguu, utaniambia umeona kitu gani. Then nenda kaangalia hizo video ambazo zimetoka za huyu Sabrina, then utapata majibu nazungumzia kitu gani. Then ndio utapata nguvu ya kujua kwamba mbali na yote hakuna kitu chenye thamani kama uchi wako. Kutoa mimba ni wangapi ambao wanatoa mimba hapa? Wako wengi tu ambao wanatoa mimba. Wapo wengi ambao wanatoa mimba. Hiyo imeshakuwa ni nomo. Ni wangapi ambao tunawajua hapa kwa mtandao wanachukua madawa wanaweka chini ya ulimi asubuhi kidogo mimba pungulu. Leo hii kuambiwa kwamba ulitoa mimba ya miezi 7 which is ni kawaida na ulishasema mwenyewe na tulijionea ukiwa live na kujiua kwa sababu ya hicho. Leo hii ndio inasababisha wewe unaleta video, wewe ni mwanamke unakuja kumwanika mwanamke mwenzako, unaweka video kwa mtandao namna hii hapa. Anyway, tukutane kesho guys. Mubaki salama, Mungu awalinde. Ni hayo tu, sina mengi yani. Tukutane kesho.
Energy yangu ikawa imesharudi, akili yangu ikawa nikisha recharge akili vizuri vizuri yani. But hii sio poa. Sio poa. Sio poa hata kidogo yani. But ingelikuwa ni zamani, ningelikuwa ule BK wa zamani, ningeshawasha moto usiku, msingelala hapa. Na kwa namna huyu Samira alivyonitusi hapa muda si mrefu, ningempa pressure, lakini namuonyesha kwamba sometimes kukaa kimya pia ni jibu la mjinga yani. Usione chui ameinama au amekaa kimya ukajua labda amebadilika kuwa paka. Usione kobe ameinama ukajua labda amekuwa chura. Ukimya wa mtu una mambo mengi sana. Huwezi jua ukimya wangu una maana gani kukaa kimya hivi yani. Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.